Ingawa tumekuwa ni wenye kufika na masaa yakawa ni yenye ya kuingia giza, basi tutakuwa na kuweza kufanya utangulizi jinsi ambavyo Mungu atatuwezesha. Na katika kufanya utangulizi, basi tutaweza kutangaza sisi ni akina nani na kazi ambayo tumekuja maeneo haya ni kuweza kupeperusha ama kueneza habari njema ya ufalme. Kwanza sisi, Petero wa kwanza. Lakini kabla ya hapo, ningeomba tuweze kuomba, kwa sababu Mungu anasema kabla ya jambo lolote, hata kabla ya kujitambulisha, basi tuweze kuwa na maombi. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba, halafu moja kwa moja tutaweza kuwa ni wenye kuingia kwa kujitambulisha. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe, Baba wetu wa mbinguni. Ninashukuru kwa sababu masaa haya umezidi kutupa nafasi. Umekuwa ni mwenye kutaka sauti hii isikike masaa ya maeneo haya ya Thogoto. Kuwa pamoja nasi, tujalie neema, utupe nguvu na wengi weze kuwajulisha habari yako njema. Ninaomba haya uzidi kutulinda, tuongoze masaa haya, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani. Amen. Kwa hivyo kwanza tutajitambulisha sisi ni akina nani. Petero wa kwanza 4:16. Kwanza tunafanya utangulizi ama kujitambulisha. Petero wa kwanza 4 mstari wake ni 16. Biblia inasemaje?
Kitabu ni cha Petero
Wa kwanza
wa kwanza 4
4 mstari wake ni 16.
Inasema lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Lakini lakini ikiwa kwa sababu sisi ni Wakristo,
asione haya,
tusione haya,
bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Kwa hivyo ikiwa sisi ni Wakristo, tusione haya, bali tumtukuze Mungu kwa jina hilo. Kwa hivyo sisi tunajitambulisha kirasmi kwamba sisi ni Wakristo, yaani ni watu wa Kristo. Hebu soma Marko 9:41. Sasa baada ya utangulizi, tuweze pia kuangalia jinsi ambavyo Mungu atakuwa anataka tuweze kuwa na utaratibu ndani ya Biblia, ikiwa tutapata siku nyingine hapa, ikiwa itakuwa wiki ama mwezi, jinsi ambavyo itampendeza Mungu, kwa sababu muda duniani umezidi kuyoyoma na matukio yanayofanyika duniani ni matukio ambayo ni ya mwisho ama ni ya kufunga historia ya dunia. Hiyo inasemaje?
Marko
9:41 Ehe, kwa kuwa
inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
yeyote atakayetunywesha sisi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa sisi ni watu wa Kristo, amini aje
amini nawaambia, hatakosa thawabu yake.
Hatakosa thawabu yake. Kwa hivyo baada ya utangulizi ya kwamba sisi ni Wakristo, basi tutaweza kwanza kuwaamkua wakaaji wa maeneo haya ya Thogoto, tuwape salamu. Hebu soma kitabu kinaitwa Ezra 7:12. Kwanza tuweze kuwapa salamu wote ambao wanaisikia sauti hii, tuwape salamu kwanza, ndiyo tuzidi kuingia ndani ya yale ambayo Mungu atataka tuweze kuyaangalia jioni hii. Hata kama itakuwa ni kwa muda mchache, najua itakuwa ni ya manufaa zaidi kwa wale wanaoisikia sauti hii.
Kitabu ni cha Ezra, pale ukipita Mambo ya Nyakati, kitabu ni cha Ezra 7:12. Tusikie vile Biblia inasema.
Kitabu ni cha Ezra
Unatoka kwa Samueli, Wafalme, Mambo ya Nyakati, sasa unatafutia Ezra pale.
7
12.
inasema hivi.
Ehe.
Inasema Artashasta
Artashasta
mfalme kwa Ezra
mfalme anatuma barua kwa Ezra kuhani,
kuhani mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni,
mwandishi wa Torati ya Mungu wa mbinguni.
salamu kamili
Salamu kamili wa asanti.
wa kadhalika.
Kwa hivyo tunawafikishieni salamu kamili wa kadhalika, alafu tuweze kufunga awamu ya salamu na Wafalme wa Pili 4 mstari wake ni 26, ili tuweze kufunga sasa awamu ya salamu. Tumekwisha kujitambulisha ya kwamba sisi ni Wakristo. Sasa kile tunafanya ni kuwaamkua wakaaji wa maeneo haya ya Thogoto kwa salamu, yaani habari gani? Yaani hamjambo. Wafalme wa Pili 4 mstari wake 26.
Inasema, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki,
Ehe. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki ukamwambie hujambo,
ukamwambie, hujambo, mume wako hajambo,
mume wako hajambo,
mtoto hajambo?
mtoto hajambo.
Akajibu hawajambo.
Akajibu hawajambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunatumai ya kwamba pia nanyi nyote hamjambo, muko salama salimini. Kwa hivyo sasa tutaingia moja kwa moja, na tunapozidi kuingia kukawa na mfalme. Hebu kwanza soma Isaya 28:23. Hapa tutakuwa muda ule tutakuwa hapa, tutakuwa tunaizingatia sauti ya Mungu. Sasa tuangalie sauti ya Mungu ni gani hii ambayo tutakuwa tukiizingatia. Kama tutakuwa hapa siku 10, siku 40, basi tutakuwa tunaizingatia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni gani? Isaya 28 mstari ni 23.
Inasema hivi,
Ehe.
tegeni masikio, sikieni sauti yangu,
Mka. Kwa hivyo Mungu anasema tutege masikio tusikie sauti yake. Sauti ya Mungu ni gani?
sikilizeni mkasikie neno langu.
Kwa hivyo Mungu anasema tusikize sauti yake, tusikilize neno lake. Kwa hivyo sauti ya Mungu ni neno la Mungu ama maandiko matakatifu. Kwa hivyo tutakuwa tunazingatia maandiko matakatifu ambayo tumesikia ni sauti ya Mungu. Na kukawa na mfalme mmoja. Hebu kwanza guzia Yeremia 13:15, alafu tuangalie mfalme mmoja aliyekuwa anatawala duniani, na huyu mfalme akawa na kiburi ndani yake. Na andiko Biblia linasema ya kwamba mtu akijiinua, Mungu huwa anamnyenyekesha ama anamdhiri. Ehe.
Inasema, sikilizeni ninyi,
Mungu anaongea na wanadhogoto, anawaambiaje?
sikilizeni ninyi, kategeni masikio yenu,
Sikilizeni ninyi. Kumbe huyu ni Mungu anaongea ndani ya maandiko, anasema kategeni masikio yenu.
msifanye kiburi, msifanye kiburi,
Ate Mungu anaongea na wanadhogoto wasifanye nini?
kiburi.
Wasifanye kiburi. Na kukawa na mfalme mmoja ambaye alikuwa na kiburi, ambaye alikuwa amejiinua sana. Alikuwa anaitwa mfalme Nebukadneza, ambaye alikuwa anatawala Babeli. Hebu ingia Danieli 4 mstari wake ni 28, na tuone baada ya kujiinua nini kulifanyika, kwa sababu kiburi ukitaka vizuri uishi ukiwa mbele za Mungu, usiwahi kubali kiburi kikuingie.
Basi unakuwa mnyenyekevu, unakuwa ni mwenye kuisikiza sauti ya Mungu maandiko. Wale ambao wamekosa kuisikiza sauti ya Mungu wamefanya kinyume na maandiko. Historia ni nyingi vile ambavyo waliangamia maangamizi ambayo ni ya aibu. Ehe.
Kitabu ni cha Danieli 4 ngapi?
Mstari wake ni 28.
Inasema hivi:
Nebukadneza anaongea anasema,
hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza.
haya yote yakampata mfalme Nebukadneza
Baada ya miezi 12
baada ya miezi 12, mwaka mmoja,
alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli.
akawa akitembea katika jumba la kifalme katika Babeli.
Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi,
Mfalme akanena, Yaani unasikia kujigonga kifua. Nebukadneza anasema mji huu sio ule niliyoujenga kwa ajili yangu mimi,
uwe kao langu la kifalme
uwe kao langu la kifalme
kwa uwezo wa nguvu zangu,
kwa uwezo wa nguvu zangu. Yaani mpaka haoni ni nguvu za Mungu, anaona ni nguvu zake. Na ndivyo ilivyo, watu wa saa hii wanaona ni nguvu zao. Ate nilifanya hivi, nilifanya hivi. Hakuna pahali utamsikia akisifu Mungu akisema Mungu alinisaidia kufanya hivi. Hapana, watu wamemuondolea Mungu sifa kama mfalme huyu Nebukadneza. Na tutasikia nini baadaye kilimpata. Teremka kidogo.
ili uwe utukufu wa enzi yangu.
Yaani mpaka anajidai kuwa na utukufu wa enzi yake. Ehe.
Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme,
Neno lile lilipokuwa katika kinywa cha Nebukadneza,
sauti ilikuja kutoka mbinguni
sauti ikaja kutoka mbinguni.
ikisema, Ee mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe,
Mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe,
ufalme huu umeondoka kwako,
ufalme kwa sababu ya majivuno yako, kwa sababu ya kiburi chako, kujiona kuona ni nguvu zako zimeweza kukusaidia ukawa mfalme, basi ufalme umeweza kuondolewa kwako. Ehe.
nawe utafukuzwa mbali na wanadamu,
Kumbe akapelekwa msituni, akafukuzwa mbali na wanadamu.
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
Fikisha pale, na makao yake yakawa pamoja na wanyama wa kondeni, na kiburi hutangulia kuangamia. Hebu soma 16:18 Methali. Pride comes before a fall. Yaani kiburi huja kabla ya kuangamia. Yaani kile ambacho huwa kinafuata kiburi ni kuangamia. Kwa hivyo kiburi kikiingia ndani yako, ujue jirani ya kiburi ni maangamizi. Na hivyo ndivyo imekuwa. Wafalme wamekuwa wakijiinua, Mungu anawaondoa mamlakani. Hata Belshaza alijiinua akachukua vikombe vya hekalu la Mungu, baadaye kidole kikatokea kutani kikaandika mene mene tekeli na perezi, kumaanisha ufalme wako umepimwa na umeonekana kuwa umepunguka na umeweza kupewanwa kwa Wamedi na Waajemi. Ehe, 16:18.
Inasema, kiburi hutangulia uangamivu,
Ehe. Kiburi hutangulia uangamivu
na roho yenye kutakabari
na roho yenye kutakabari
hutangulia maanguko.
hutangulia maanguko. Kwa hivyo usiwe na roho yenye kutakabari, roho ambayo haina kuamini maandiko ama kumwamini Mungu. Tena usikubali kiburi kikuingie, usikubali. Na ndipo tumeona ya kwamba Mungu ameongea na wanadhogoto, anawaambiaje? Rudia Yeremia 13:15.
Yeremia
13
13
mstari ni 15, inasemaje?
inasema hivi, Yeremia 13:15, sikilizeni ninyi,
Mungu anaongea na wanadhogoto, anasema sikilizeni ninyi,
kategeni masikio yenu, msifanye kiburi, maana Bwana amenena.
kategeni masikio yenu, msifanye kiburi, maana Bwana amenena. Na sauti ya Mungu tukaona ni maandiko. Je, kuna utaratibu ambao Mungu ameitoa ili tuweze kusoma neno lake kwa huo utaratibu? Hebu soma Isaya 28 Mstari wake ni 10, ama soma 13,
Kitabu ni cha Isaya 28 inasema, kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi:
28 13 inasemaje? Kwa sababu hiyo neno la Mungu kwetu litakuwa hivi:
amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
amri juu ya amri, kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku na. Kwa hivyo tutakuwa tunazingatia maandiko, neno la Mungu, huku kidogo na huku kidogo. Tunaangalia Yeremia kidogo, tunaangalia Isaya kidogo, huku kidogo, huku kidogo, Agano Jipya kidogo, Agano la Kale kidogo. Na mhubiri pia naye anasema, tazama nimeyaona haya. Hebu guzia kitabu kinaitwa Mhubiri 7:27. Pia mhubiri anasema, tazama nimeyaona haya kwa kulinganisha hili na hili ili kuipata jumla.
Mhubiri inasema hivi.
Na hivyo ndivyo mtu aliye na hekima hulinganisha jambo hili na hili ili apate jumla.
Mhubiri 7:27 inasema, tazama, asema mhubiri, mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kutafuta jumla.
Biblia. Tazama mimi kwa ili. Kwa hivyo hata mhubiri Suleimani aliyepewa hekima ya juu alikuwa analinganisha jambo hili na hili ili kuitafuta ama kuipata jumla. Naye Musa akasema hivi ndani ya mambo ama Kumbukumbu la Torati 19:15, Musa akasema ya kwamba jambo na lithibitishwe kwa mashahidi wawili au watatu. Tunapoingia kwa somo la Biblia lazima tupate shahidi wawili au watatu waweze kuthibitisha jambo. Kama ni ubatizo, basi tunaangalia mashahidi wawili au watatu. Kama ni kuangalia mambo na uumbaji, basi tunakuwa na mashahidi wawili au watatu ndani ya Biblia. Hiyo inasemaje?
Kumbukumbu la Torati 10 na ngapi?
19:15.
Inasema hivi. Biblia inasema shahidi mmoja
Shahidi mmoja Musa anasema
asimwinukie mtu awaye yeyote kumshuhudia kwa uovu,
asimuinukie, shahidi mmoja hatoshi.
wala kwa dhambi yoyote, katika makosa akosayo yoyote, jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo jambo lithibitishwe kwa mashahidi wawili au
Watatu.
Edo wa Korintho wa pili 13 mstari wake ni wa kwanza. Huu ndio utaratibu ambao Mungu ameutoa ndani ya Biblia, kwamba unasoma hapa kidogo na hapa kidogo ukiongozwa na Roho wa Mungu. Unajua kuna wakati mwingine watu wakiingia ndani ya Biblia anasoma story mrefu, alafu baadaye ukimuuliza ilisemaje, hakumbuki, amesahau. Kwa nini? Maandiko Mungu ametupa utaratibu jinsi ambavyo yanafaa kusomwa, huku kidogo na huku kidogo. Sasa umeona Kumbukumbu la Torati, sasa tulinganishe na Wakorintho wa pili, alafu tuangalie kama itasema jambo hilo hilo. Wakorintho wa pili 13 mstari ni wa kwanza.
Inasema hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu kwa vinywa vya mashahidi wawili
Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu
au watatu, kila neno litathibitishwa.
kila neno litathibitishwa. Kwa hivyo ni kwa mashahidi, ni kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno litathibitishwa. Hiyo ni kusema ya kwamba shahidi mmoja hatoshi. Na jinsi ambavyo tutakuwa tunazidi kujifundisha maandiko, kwanza neno la Mungu limehakikishwa. Hebu soma Methali 30 mstari wa 5. Na Mungu anatuonya watu wasiinuke wakaongeza neno au wakalipunguza, wakaweza kulaumiwa na Mungu, wakaonekana kuwa waongo. 30 mstari ni 5, kitabu ni Methali.
Inasema kila neno la Mungu limehakikishwa,
Kila neno la Mungu limehakikishwa,
yeye ni ngao yao wamwaminio.
yeye ni ngao kwa wao wamwaminio,
Usiongeze neno katika maneno yake,
Usiongeze neno katika maneno yake,
asije akakulaumu ukaonekana u mwongo.
asije akakulaumu ukaonekana kuwa umuongo. Na jinsi ambavyo Mungu amezidi kuongea nasi ni kupitia kwa haya maandiko. Hebu soma kitabu kinaitwa Zaburi 119 160. Jumla la neno la Mungu ni kweli, yaani maandiko yamejaa kweli ndani yake, na ndipo unaona Biblia inazidi kusimama kuwa kitabu cha Mungu cha kweli dunia mzima. Inasemaje?
Inasema
Ehe,
jumla ya neno lako ni kweli,
jumla ya neno la Mungu ni kweli,
na kila hukumu ya haki yako ni ya milele.
na kila hukumu ya haki ya Mungu ni kweli. Kwa hivyo neno la Mungu, jumla ya neno la Mungu ni kweli. Ndani ya maandiko, ukiingia ufungue Biblia, basi ujue ya kwamba unapatana na kweli. Na Yesu akasema ya kwamba tutaifahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru. Yohana 8:32. Kumbe Yesu akatangaza ya kwamba tukijua maandiko tutakuwa huru, hatutatumikishwa na mtu kwa uongo ama kwa njia yoyote, kwa sababu tutakuwa tumekwisha kuufahamu ukweli. 8:32 Yohana Injili.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Nayo Kwa hivyo tutaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itatuweka huru, na kweli ni neno la Mungu. 17:17, kitabu ni cha Yohana Mtumishi, piga kwa kichwa. Uwatakase
Uwatakase katika ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
neno lako. Asanti. Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo kweli, tunatakaswa kwa neno la Mungu. Na Yesu akatangaza ya kwamba watu huwa wanapotea kwa kutojua maandiko wala uwezo wa Mungu. Mathayo 22:29, 22 verse 29 Matthew. Tusikie vile Biblia inasema.
Inasema hivi, Mathayo 22 29.
29 inasema,
Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, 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 kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Yesu akajibu aje ate ate kwa Kwa hivyo wanadamu wapotea kwa kuwa hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hivyo unafaa kuyafahamu maandiko, na maandiko yako katika kitabu cha Bwana. Kazi yako ni kutafuta katika kitabu cha Bwana ukasome. Isaya 34 mstari wake ni 16. Isaya 34 mstari wake ni 16. Kazi yetu ni kutafuta maandiko katika kitabu cha Bwana, Biblia. Isaya 34 mstari wake ni 16.
Inasema hivi, Biblia takatifu inasema, tafuteni kitabu cha Bwana mkasome,
Katika Atetafuteni kitabu cha Bwana.
Katika cha Bwana mkasome.
Kitabu cha nani? Kwa hivyo tunafaa kutafuta maandiko matakatifu katika kitabu cha Bwana tukasome. Na haya maandiko yaliyo ndani ya Biblia ni maandiko matakatifu. Hebu soma Timotheo wa kwanza 3, Timotheo wa pili 3 mstari 15. Haya yanaitwa maandiko matakatifu.
Kitabu ni cha Timotheo wa pili
wa pili 3 mstari ni 15.
Inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Na ya kuwa Ate
Tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Maandiko yaliyo ndani ya Biblia yanaitwa maandiko matakatifu. Na kila neno, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kufanyeje? Apate kutenda kila kitu ama kila jambo jema. Hebu soma hapo mstari 16, 17.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
lenye rafaa. Kwa hivyo tutatumia haya maandiko kufundisha.
na kuwaonya watu makosa yao
Kwa hivyo pia tutatumia maandiko haya kuonya watu makosa yao.
na kwa kuwaongoza
Kwa hivyo tutatumia maandiko haya watu kuwaongoza.
na kwa kuwaadibisha katika haki,
Na kuwaadibisha katika haki. Kwa hivyo tutatumia maandiko kuwaadibisha watu katika haki,
ili mtu wa Mungu
to instruct them in righteousness, ili mtu wa Mungu, so that the man of God may be perfect,
awe kamili, amekamilishwa,
amefanywa kamili,
apate kutenda kila tendo jema.
apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo maandiko yanamkamilisha mtu. Mwanadamu bila maandiko hajakamilika, hajafikia perfection, kwa sababu Yesu anasema lazima tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hebu soma Mathayo 5:48. Lazima tuwe wakamilifu, na kile ambacho kinatufanya kuwa wakamilifu ni kuzingatia maandiko matakatifu. Tumesikia kila andiko rafaa kwa mafundisho, kila andiko lenye pumzi ya Mungu waonya watu makosa yao, kuweza kuwaongoza, kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili. Tunafaa kufanyika kamili, we be perfect. Unajua kuna watu wanasemaga ati hakuna mtu ana perfect duniani. Maandiko yanaongea kitu kinawezekana. Wachana na mapasta wa siku hizi wanadanganya watu. Haya, soma hiyo.
Biblia inasema basi, je,
5:48 Mathayo.
basi basi ninyi mtakuwa wakamilifu
Basi be you therefore perfect
kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
as your Father who is in heaven is perfect. Kwa hivyo ukisikia mtu anakuambia hata huwezi, hakuna mtu perfect duniani, huyo ni muongo. Yesu anasema tukue perfect. Inawezaje Yesu aongee kitu impossible? Sinaona hii imekuwa ni uongo wa wale wanaodaiwa kuitwa wahubiri. Kwa hivyo lazima tuwe wakamilifu kama Baba yetu alivyo mkamilifu. Na tumeona ya kwamba ndani ya Yohana 17:17 Yesu anatuambia tutakaswa kwa ile kweli, na akasema neno la Mungu ndiyo kweli, kwa sababu tunajitakasa kwa kutii kweli. Hebu soma hiyo Petero ni wa kwanza 2 mstari wake ni 1:21,
Kitabu
1:22. Petero wa kwanza 1 mstari ni 22. Tunajitakasa kwa kutii kweli, yaani ukitii maandiko. Mungu akisema usiibe, usiue, usichonge sanamu, usiwe na miungu mingine, ikumbuke siku ya Sabato itakase, usiweze kutowaheshimu wazazi wako, usizini, usiue, usiibe, usitamani mali ya jirani yako, usitoe ushuhuda wa uongo kwa jirani yako. Yaani ukitii maandiko kwa ujumla, kwa njia hiyo unajitakasa. Inasemaje?
Inasema hivi, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli,
Kwa hivyo tunajitakasa roho zetu kwa kutii nini?
kweli maandiko.
Na kweli ni maandiko. Kwa hivyo tunajitakasa kwa kutii maandiko matakatifu. Yesu akisema njia ni hii, tunafuata. Na ndipo tunaona ya kwamba Biblia andiko linasema ya kwamba mtu wa Mungu husikiza neno la Mungu. Hebu guzia hiyo Yohana 8, kitabu cha Injili, mstari ni 47. Yohana ni 8 mstari wake ni 47. Mtu wa Mungu husikiza maneno ya Mungu.
Inasema hivi, yeye aliye wa Mungu huyasikia ya Mungu,
Sifikisha pale. Yeye aliye wa Mungu huyasikia nini?
maneno ya Mungu.
Maneno ya Mungu. Asanti. Kwa hivyo wale ni wa Mungu huyasikiliza maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu yako ndani ya Biblia. Hebu soma 19:19 Ufunuo wa Yohana. Maneno ya Mungu yako ndani ya kitabu hiki cha Biblia, na neno la Mungu ndiyo taa, linatumulikia, linatuonyesha njia.
Bila maandiko, mtu yeyote azingatii maandiko, basi itakuwa ni virahisi sana yeye kutokuwa katika njia ya Mungu, na njia zinakuwaga mbili, ya Mungu ama ya shetani. Inasemaje?
Ufunuo 19:19.
19:9.
19:9. Inasema hivi.
Inasemaje?
Biblia inasema, naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Aje? Kwa hivyo Mungu ndiye alikuwa anaagiza kupitia malaika maneno ya Mungu yaandikwe katika kitabu.
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Aje? Maneno haya Ni maneno ya kweli ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo Biblia imejaa maneno ya kweli ya nani?
Ya Mungu.
Haya ndiyo yanaitwa maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu. Hebu guzia Zaburi 119 mstari 105. Maandiko yako na uwezo wa kutusaidia kujua njia ya kweli, kujua hii ni uongo, tunajiepushana nayo. Inatuonyesha, maandiko yanatuonyesha hii ni ukweli, tunafuata. Hebu hiyo inasemaje? 119 mstari wake ni 105.
Inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu.
Neno la nani?
La Mungu.
Ni taa ya miguu yetu
na mwanga wa njia yangu.
Na mwanga wa njia yetu. Kwa hivyo kile kinatusaidia kupata njia ni maandiko matakatifu. Maandiko ndiyo yanatusaidia kupata njia. Bila maandiko hauwezi pata njia. Itoke wapi? Na maandiko haya ndiyo yanashuhudia njia ni gani. Na ndipo tunapozidi kuangalia ya kwamba kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, na kama tutazidi kupata nafasi mahali hapa, endelea kuhudhuria mkutano, utaweza kuelewa kumbe kuna njia zionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwishowe ni njia za mauti. 14:12 Methali.
Methali
14
14 12.
mstari Ndiyo.
Inasema hivi. Inasema, iko njia
hiyo
ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia za mauti.
kuwa mwisho wake ni Kwa hivyo kuna njia mtu anaangalia kwa macho anasema hii iko sawa, kumbe mwisho wake ni mauti. Kwa nini? Hakuzingatia Biblia, maandiko matakatifu, nuru hii iweze kumumulikia njia. Na ndipo tunaona ya kwamba ndani ya Biblia kuna njia ya kutufikisha mbinguni. Hakunaga njia mahali pengine popote. Njia inapatikana ndani ya Biblia. Hebu soma 14:6. Injili ni ya Yohana 14:6, Injili ya Yohana. Njia ni moja ya kuweza kutufikisha mbinguni, kuweza kutufikisha kwa Baba aliye Mungu na Muumbaji, ambaye tunazidi kumshukuru huyo muumbaji kwa sababu ya kuzidi kutushikilia duniani, kuzidi kushikilia kazi ya mikono yake. Sisi tumeumbwa na Mungu, na inakuwaga ni huzuni wakati watu wanafanya kinyume na Mungu na aliwaumba. Hiyo inaitagwa injustice. Ni kama utengeneze kitu ama uanzishe kitu ukiwa na kusudi uiongoze kwa njia fulani, halafu iweze kukukinai ama ikupinge, basi itakuwa hautakuwa na furaha. Hiyo inasemaje?
Inasema hivi, Yohana Mtakatifu 14
mstari wa 6. Tumesikia andiko, maandiko, neno la Mungu ndio yanatusaidia kupata njia. Wacha tusome sasa.
Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia,
Ate Yesu anasema mimi ndimi njia na Mtu
na kweli na uzima. haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
ila Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na andiko linasema, Yesu anasema mtu haji kwa Baba na Baba wako mbinguni ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo hakuna anayeweza kufika mbinguni asipo.
One, two.
Haleluya. Samahani kidogo, kumeingia hitilafu kidogo kwa haya, lakini wacha tuendelee. Tumeona ndani ya Zaburi 119 mstari 105 inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ni nuru itumulikiayo njia ama ituonyeshayo njia. Sasa haya maandiko ndiyo tukasoma ndani ya Yohana 14:6 ikasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na ndipo tunapozidi kuangalia, kumbe maandiko ni kweli yanazidi kumshuhudia aliye Mwokozi. Na kile ambacho tunazidi kuangalia, hebu kwanza guzia kitabu kinaitwa Yohana 5:20 ama 39. Maandiko yanamshuhudia nani?
Yohana inasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ndani yake
5:39. Yesu anasemaje? Mna
mnadhani kwamba mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
da yanayo. Kwa hivyo maandiko yanamshuhudia nani?
Kristo.
Yesu Kristo aliye mwokozi wa ulimwengu. Verse 40.
Wala
Maandiko yakithibitisha, yakimshuhudia Kristo, tunafaa kufanyeje?
Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Kwa hivyo njia ya kutuokoa ya kupata uzima ni kujua maandiko yanamshuhudia Kristo, alafu tunakuja kwa Kristo anatupa uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hivyo nikimpokea Kristo, nimepokea njia, nimepokea kweli na nimepokea uzima. Na ndipo unaona ya kwamba haya maandiko tunayozidi kuyasoma ndiyo yanamshuhudia Mwokozi aliye Kristo. Na pia haya maandiko, baada ya sisi kuweza kukubali kuelekezwa na maandiko, basi maandiko haya yako na uwezo wa kuokoa roho zetu kwa njia hiyo ya kumjua aliye Mwokozi wa ulimwengu. Yakobo 1:21.
Kitabu ni cha Yakobo
1
1:21 Inasema, je, baba yetu Ibrahimu
Biblia inasemaje? Je, Yakobo 1:21.
inasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio,
na ubaya uzidio na kupokea kwa upole, Kwa upole, Kwa upole, neno lile
na kupokea kwa nini? Na kupokea kwa nini? Kwa upole neno lile
lililopandwa ndani
lililopandwa ndani.
Liwezalo kuziokoa roho zenu.
Kwa hivyo neno la Mungu liko na uwezo wa kuokoa roho za watu. Baada ya kuzingatia maandiko, tunapata kujua Mwokozi ni ambaye anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye Mwokozi wa ulimwengu, na tunaona ya kwamba baada ya dunia kuingia kwa dhambi, tunaona ya kwamba Mungu akamtuma mwanawe awe mwokozi wa ulimwengu. Mungu alituma mwana, akatuma mwanawe Yesu Kristo. Hebu soma Yohana wa kwanza 4:14 mstari. Yohana ni wa kwanza 4 mstari wake ni 14.
Inasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa
Na sisi tunaona na kushuhudia ya kuwa
Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Baba amemtuma nani?
Mwana mwokozi wa ulimwengu.
Kuwa Kwa hivyo Baba amemtuma Yesu awe mwokozi wa ulimwengu, aokoe ulimwengu, Aokoe wakaaji ama walimwengu waweze kuondoka dhambini, waache kuwa waliopotea, wawe wana wa Mungu, wasiwe mwana mpotevu. Hebu soma 18:11 Mathayo 18:11. Yesu akaja kukitafuta kilichopotea ama kilichokuwa kimepotea, na hii dunia ilikuwa imepotea kwa dhambi. Yesu akaja akafa kwa ajili ya walimwengu wote. Wale watakosa kuweza kuokolewa ama kuingia kwa njia ya wokovu, itakuwa ni kujitakia kwao. 18:11 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 18:11.
Inasema,
Kwa maana mwana wa Adamu
kwa maana mwana wa Adamu Yesu
alikuja kukiokoa kilichopotea.
alikuja kukiokoa kilichopotea.
Mwaonaje?
Fikisha pale. Kumbe Yesu akatoka mbinguni akaja kukiokoa kilichokuwa kimepotea ama kukitafuta kilichokuwa kimepotea. Na hii dunia ilikuwa imepotea kwa dhambi, na ndipo tunaona Yesu akaja akafa msalabani. Hebu soma Wagalatia 1:14.
Wagalatia
1:14 ama 1:4. Soma 4. Wagalatia 1:4.
Inasema hivi, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu,
Ambaye Yesu akajitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu,
ili atuokoe na dunia hii,
ili atuokoe na
dunia hii mbovu iliyopo sasa,
dunia hii mbovu iliyopo sasa,
kama alivyopenda Mungu Baba yetu.
kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Kwa hivyo Yesu alijitoa ili aweze kutuokoa kutokana na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Kwa hivyo dunia ni mbovu, kwa dunia kuna shida, lakini kwa Yesu kuna amani, kuna pumziko la kweli, inaitwa spiritual rest. Kabla ya kuipata ile pumziko ya siku ya saba, basi kuna ile ya kiroho ambayo unaipokea milele, kwa sababu tunaokolewa kutokana na mambo ya kidunia, shughuli za kidunia zinaitwa the cares of this world. Na kile ambacho tunazidi kuangalia ni ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi. Nje ya Kristo hatuwezi pata wokovu. Matendo ya Mitume 4 mstari wake ni 12.
Matendo ya Mitume 4:12
4. Tuangalie nje ya Yesu tunaweza pokea wokovu. Wacha tusikie.
Inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Hakuna Kumbe hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo Kumbe hakuna jina lingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Na Yesu ako na nguvu za kutukomboa kabisa. Waibrania 7:25. Yesu ako na nguvu za kutukomboa si kidogo, bali kabisa. Kama unang'ang'ana na dhambi fulani, Yesu anaweza kukuokoa utoke dhambini kabisa. Tunaweza fanya yote katika Kristo atutiaye nguvu.
Waebrania 7 inasema, Naye kwa sababu hii
25 inasemaje? Yesu kwa sababu hii
aweza kutuokoa, kuwaokoa kabisa
aweza kutuokoa ama kuwaokoa kabisa
wao wamjiao Mungu kwa yeye,
wao wamjao Mungu yeye ndiye njia kwa yeye.
maana yu hai siku zote ili awaombee.
Kwa hivyo Yesu ako hai siku zote ili atuombee. Sasa kama tuko na yule ambaye ni Mwokozi anazidi kutuombea, tukaribie kiti cha rehema pasipo kuogopa, tukimtumainia Yesu Kristo aliyetuokoa. Hebu malizia na Waibrania 4 mstari wake ni 14.
Kitabu ni cha Waebrania
4:14
4:14.
inasema,
Biblia inasema hivi. Inasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu,
Iwapo tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo aliyeingia katika mbingu ama aliyeingia mbinguni,
Yesu mwana wa Mungu, Wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yake
Yesu mwana wa nani? Na tuyashike sana maungamo
yetu.
Hebu teremka mstari 17.
17. Waraka wa Waebrania 4.
15, 16.
Inasema hivi 16. Basi na tukikaribia kiti cha neema
Basi na tukikaribia kiti cha neema
kwa ujasiri, ili tupewe neema
kwa ujasiri, ili tupewe neema
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Na tupewe neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukaribie kiti cha neema, the throne of grace, kiti cha Mungu, tukizidi kumtumainia aliye njia, kweli na uzima, jina lake anaitwa Yesu Kristo. Kwa sababu tulianza tukiwa tumechelewa, tutaweza kumalizia pale. Mungu atujalie wakati wa mchana tuweze kuingia mapema. Wacha tuweze kuomba, alafu kama kuna wale wangetaka makaratasi ya kuzidi kujifundisha, basi makaratasi hayo tunayo, na hata vitabu wenye watahitaji vitabu ziko. Elimu ya mbinguni, tuandalike kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wacha tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni, ninakushukuru, ni vyema kwa sababu umetupa nafasi ya kuweza kuwa kupeperusha neno lako maeneo haya. Ilikuwa ni mapenzi yako tunene hayo na ukatuongoza kwayo, ni asanti. Zaidi zidi kutuandaa zote kwa ajili ya ufalme wako. Wana thogoto wote wote ambao wamesikia sauti hii, kuwa pamoja nao, uwalinde zaidi, uzidi kuwabariki, kuwajalia neema, wazidi kuandalika kwa ajili ya ufalme wako. Pia nasi kuwa pamoja nasi, utulinde na uzidi kutuandaa. Ikikupendeza wakati wa mchana utujalie tuweze kufika hapa na kufika mapema masaa ya saa 10 kwa ajili ya neno lako, uzidi kutufundisha na kutufunulia mengi, tuandalike ili Yesu anapokuja tuweze kuwa tumeandalika kuingia Yerusalemu mpya, makao ya milele. Ninaomba haya nikishukuru na ni kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Mungu aweze kuwapa usiku mwema. Ikimpendeza tena, basi tutakuwa ni wenye kufika maeneo haya na kuweza kuzidi kuzingatia sauti ya Mungu.